Karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika half cake za nazi. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana gusa neno subscribe ili usipitwe na video zangu hapo chini. Kwa mahitaji utahitaji unga wa ngano, nimetumia takriban kama nusu kilo na kikombe kimoja, tui la nazi na vile vile utatumia bicarbonate of soda au magadi soda kwa wengine wanafikiri wanatumia hivyo. Chumvi kiasi chako, sukari kiasi chako pamoja na maji ambayo nimetumia nusu kikombe, na pia nitatumia baking powder. Kwa hiyo nimetumia zote mbili, bicarbonate na baking powder. Na kwenye kuanza hapo utachanganya baking powder nusu kijiko pamoja na bicarbonate robo kama kijiko cha chai, na utachanganya vizuri. Na baada ya kuchanganya vizuri kabisa vikichanganyika, unaweka chumvi kiasi, na kijiko ninachotumia hapo ni kijiko cha nusu. Kwa hiyo nimetumia chumvi kidogo sana. Na kwenye bakuli lako la nafasi utaweka sukari pamoja na maji ambayo nilisema ni nusu kikombe ama kikombe kidogo kile cha robo nusu yake. Changanya vizuri mpaka uone sukari imechanganyika vizuri na maji. Weka tui la nazi kiasi ambacho unaona inatosha kukandia unga wako. Na hapa kwa kupima sikupima mwanzoni, lakini mwishoni kuja kuangalia nilitumia takriban nusu kikombe cha tui la nazi. Baada ya hapo utaanza sasa kukanda unga wako, na kwenye kukanda unga hapa hakikisha tu unga wako unakuwa sio mgumu sana wala sio mlaini sana, japokuwa wengi hupendelea unga wa keki uwe mgumu, lakini ukiwa mgumu sana zitakuwa mbaya, yani zitakuwa hazina ile crunchiness yake, inakuwa ni ngumu zaidi na inakuwa haivutii sana. Baada ya hapo kama mnavyoona unga wetu tayari, na nitaufunika kwa takriban dakika 10 hivi mpaka 15, na unaweza kuhamishia kwenye chombo kingine ama unaweza pia kuacha kwenye sehemu yako ya kukandia kama hivyo. Na baada ya hapo sasa tutasukuma donge letu na tutakata half cake zetu size ambayo tunaitaka. Na kwenye kusukuma pia hakikisha unasukuma unene ambao sio mwembamba wala sio mnene, yani size ambayo ni kama sentimita 1 hivi na nusu kama mnavyoona hapo unene huo. Baada ya hapo utakata kwenye shapes unazopenda wewe half cake zako zitokee. Mimi napenda hiyo ya pembe 4. Na ukishamaliza kukata half cake zako ziweke sehemu na mpaka umalize kuzikata zote, ili ukianza kuzichoma iwe tu ni kuzichoma. Na kama mnavyoona tayari tumeshazikata, na sasa tutaweka mafuta jikoni na tuanze kuchoma half cake zetu. Na kwenye kuzichoma hakikisha mafuta yako yamepata moto tu wa kiasi, sio kwamba ile ambayo ukiweka zinaanza kuchemka sana, hapana. Na half cake hizi za nazi huwa zinakuwa sana ni laini, kwa hiyo ukishaweka ukiona zinaanza kupanda juu uwe unasogeza sogeza hivyo, na yani uwe unakuwa makini sana, kwa sababu ukisipoangalia hapo unaweza pia ukaipasua jikoni, ni laini sana. Na tutaendelea kuzigeuza half cake zetu. Na hapo niliamua kutumia kijiti kwa sababu kijiko kwa kikubwa kingeweza kuzipasua pasua zingine. Na baada ya hapo endelea kuzipika mpaka upate rangi ya golden brown kama mnavyoona hapo, na ziko tayari kwa kutoa jikoni na uweke kwenye chujio ama sehemu ambayo unaweza kuzichuja mafuta. Na kama mnavyoona kwa kweli zimetoka ni nzuri, na hizi half cake zina harufu nzuri sana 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 ya nazi, na vile vile ziko very crunch kwa nje na pia ndani, yani hazijanyonya mafuta. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako. Tukutane tena kesho kwenye video nyingine. Bye.